Luhanusha Mmelelwa Josue. Luhanusha Mmelelwa Josue.
Josue, jambo.
Jambo sana waheshimiwa watangazaji wa habari.
Na katika jioni ya leo unapatikana mbele ya vyombo vya habari na katika maisha yako huwa chef de secteur wa secteur ya Mutambala. Labda tu kwa ufupi, nini ambacho unaweza kuambia raia wa Baraka la Fizi kuhusu kazi ambazo uliweza kuzifanya kwa faida au kwa maslahi ya jamii?
Asante sana mheshimiwa. Kwa kweli ni kwamba mimi kabla ya kuwa chef de secteur wa Mutambala nilianza kuwa mwalimu wa école primaire ya Komba na baadaye kuwa mwalimu wa école primaire ya Komba, nikatuma kuwa conseiller pédagogique ku coordination ya Methodiste Libre pale, nikatumika miaka ya kutosha pale. Nilipomaliza pale wakanituma kuwa kwenda Fizi kwa école primaire Fizi, nikawa directeur pale kwa école primaire Fizi ya Methodiste. Baada ya kutumika miaka ya kutosha pale kuwa directeur wa école primaire Akomba, nikatumika pale. Na kutoka kwa école primaire Akomba nilikuwa na wazifa nyingi nyingi, makazi nyingi nyingi nilifanya pale. Wakati tulipokuwa école primaire Akomba nilikuwa pia tunasaidiana nilikuwa laiki wa Compassion Internationale, na wakati nilikuwa ningali pale pia tulikuwa tunasimamia kazi mbalimbali. Nilikuwa soit secrétaire wa coopérative Copeplafi, nilikuwa president wa Tobongie Ekeche pale Mwandiga, president wa Papesher, na makazi mingi mingi sana ambayo tulifanya. Nilikuwa pia nisimamia cercle sportif ya Espoir Moto ya pale Kakomba. Wakati wa joto tukafanya match pale Katanga, na ile ekipe ambayo nilikuwa nasimamia ile remporter victoire. Makazi wa mingi mingi sana tulipata wakati tulikuwa tungali wa vijana, tukavifanya hivyo. Na kwa kweli wakati ningali sana mambo ya kucheza mpira, kutizama mpira, lakini nilikuwa kutana kwamba wakati wa kucheza mpira ikawa kwamba nilipenda tena kuimba kwaya. Nikashindwa na mpira, nikaendelea sana na uimbaji wa kwaya na maombi na kazi zingine nikafanya, ndivyo vikaendelea. Basi nisema kwamba wakati nilipokuwa directeur ku EP ya Komba mu 2003, wakati kulipokuwa hali ya RCD inaingia hapa, kukakuwa mapendekezo eti mimi nitumike kuwa chef de secteur. Mbele yangu kulikuwa watu karibuni wane watano walijaribu kuambiwa watumike, waliona ilikuwa mazito, hawakukubali. Na mimi wakati waliponiambia lile swala nikajiuliza, wakati huu mtu anaweza kuacha directeur akiye kutumika kuwa chef de secteur namna gani? Naona hali haiko mzuri, na mimi nilipata wasiwasi. Nilipopata wasiwasi nikajaribu kuomba wale wakuu viongozi ambao niambia nitumike, kawaambia simkamate wengine, wakasema tushapima watu wawili watatu, walikataa, waliogopa, wanaogopa hali haiko mzuri, hali ya maisha yao. Mimi nikawaambia mnipe hata juma mbili na mimi niweze kuangalia namna gani naweza kuwajibu. Wakanipa jile juma mbili. Nilikuwa na wazee wamoja tulikuwa tunazoea nao maombi, nikaenda Uvira, nikarudi, nikawaambia kwamba bon, naweza nikatumikie ile kazi. Na wakati tuliposema vile wakakubali. Nilikuwa deja ma 2003 2004 nikakubali kutumika. Na wakati tulipata matatizo sana ilikuwa wakati wa RCD. Kwanza kukubali niende kusimikwa haikuwa rahisi. Ile siku nitaka kusimikwa wakaniambia nirudi, singeweza kutumika sababu waliwaza mimi natoka katika sekta ya katika groupement nyingine, na walikuwa na waziri groupement ndio inatia wa majimaji, ikakuwa wasiwasi kwa wale wenye walikuwa wanaongoza. Mais Dieu aidant, wakati ule wakakia kunisimika nikaanza kutumika. Me haikuwa rahisi, kulikuwa matatizo mengi sana ya vita hapa na pale. Ile wakati wa RCD mambo ilikuwa mengi sana.
Labda kiongozi, kabla hujaingia kwa kina kwa wadhifa ambao ulienda kuipata wakati huo wa kuwa chef de secteur, hivi changamoto gani ambazo ulienda kuzipata wakati wewe ulikuwa unapitia kipindi cha walimu na cha kuimba kwaya?
Mimi wakati niliimba kwaya na wakati nilikuwa mwalimu, kazi zote ambazo tulikuwa tunazifanya nilikuwa naziona zilikuwa zinatembea vizuri, sababu kulikuwa amani, kulikuwa vizuri, na nilikuwa nafurahiwa sana na kuimba. Wakati wote wa tunapoimba nilikuwa naona baraka za Mungu zilikuwa zinatuangukia kila wakati, na kila kitu ambacho tulikuwa tukifanya niliona kilikuwa kinafanikisha kwa gisi tulikuwa tunakiomba, tunakuombea Mungu.
Na je, labda wakati watu wa RCD walienda kupropose ukuwe chef de secteur, namna gani wazazi wako walienda kuchukulia habari hiyo wakati ule? Kwa sababu unasema kwamba mbele yako kulikuwa watu wawili ambao tayari walikuwa shapimwa na walienda kushindwa na kutumika kazi hiyo. Wewe kama wewe, wakati habari ulifikisha nyumbani kwako, mke wako, hata pia wazazi wako, namna gani walienda kuchukulia habari hiyo?
Ni kusema kwamba sio wawili tu, wanaweza kuwa hata watatu ama wanne, wote waliogopa. Mimi nami wakati niliposikia niliambia jamaa nikasema wakati ni mbaya. Mimi nikasema basi Mungu anampatia mtu kila kitu kwa wakati wake. Anaweza pima wakati huu nani anaweza akaongoza. Acha tuombe Mungu. Sababu mimi nilikuwa ile wakati nilikuwa na mazoea sana na wazazi wa moja, wakuu wa moja, walikuwa na mazoea ya kuomba Mungu. Ndio nikaenda Uvira kwenye alikuwa yule mzee, naweza kusema alikuwa sawa vile profeti. Tukaomba Mungu, akaandikia yule administrateur barua eti uende mwambie atumike, inawezekana ni mapenzi ya Mungu. Basi wakati nilipokuja nikampatia ile barua, akanipa nayo na akaniambia mliongea nini? Nikamwambia mbo, aliniambia tuone namna gani tuweza tumika. Akanipa barua nikaisoma, nikawa na wasiwasi. Akasema no, jikaze utumike tu. Kufa haiko kusema wakati wa shida ndio mtu anaweza kufa. Kila mtu anakufa kwa wakati wake. Wewe tumika kazi, kama sio wakati wako wa kufa, Mungu ataweza kukujalia na anaweza kukuchunga na mambo yanaweza kuwa mzuri. Na inaweza kuwa mapenzi ya Mungu akuchukue, labda mbele kutakuwa vitu ambavyo unaweza kusaidia ndugu zako ili wapone kwa matatizo fulani fulani. Na hicho ndio nilikuja kukiona. Wakati nilipoanza kutumika niliona vinyume sana. Wakati RCD ilikuwa, watu walikuwa wakaenda wakanakamatwa, wanatoka Simbi, wanafungwa, wanakia letwa hapa eti wao wanakuwa tuseme wa majimaji. Watu wanafungwa, wanaletwa wakafungwa eti ni wa majimaji. Na wakati walikuwa wanafungwa hata kutoka Mwandiga wa Peshero wanakuwa wanafungwa wanapelekwa pale. Na kila mara walikuwa wananiita wanakia uliza hawa ni wanani. Mimi nikawaona nikawa nasema hawa ni wa Peshero wangu hapa ni Mwandiga, na hawa ni wa Commerce kutoka Simbi. Na hivyo kila mara walikuwa wakiwarudisha nyuma, wanawarudisha bila kuwafanya hata kitu. Hii ndio niliona labda Mungu alinituma pengine nije nikasaidia wale wa ndugu yangu, sababu kungekuwa mtu wa roho mbaya watu wengi wangepotea.
Labda utaenda kutuambia miaka ambayo ulienda kutumika ukiwa mpaka hivi kwenye wadhifa wa chef de secteur. Raia ambao wanakusikiliza kwa muda kama nao wanaweza kupenda kujua vitu vigani au action gani kabisa ambazo ulienda kuzifanya kwenye uongozi wako, kwenye maslahi ya jamii wakati ulipopita hivyo vipindi na kuwa chef de secteur.
Asante sana. Nilisema kwamba ile moja nilisema kwamba tuliponya watu sana wakati nilikuwa chef de secteur. Watu wengi wangehatarika, wangekufa. Sababu watu walikuwa wanasema, watu walikuwa wanafungwa eti ni wa majimaji. Na ile wakati ukisikilika kwa majimaji labda watu wengi wangekufa, lakini wakati wangu hakuna hata mtu mmoja ambaye alipotea. Niliwasemea wote na wote inawezekana walipona. Nilikuwa nikienda tu nikisema huyu muondoe, ni raia wangu, huyu ni pesher, huyu ni commerça, na watu walifunguliwa vizuri sana. Unauliza nini tulifanya wakati wote nilipokuwa chef de secteur?
Naam.
Kwa kweli sio mimi nilifanya, nilitumika kazi zote pamoja na raia wote wa sekta ya Mutambala. Nikisema nimefanya peke yangu itakuwa kujipendelea sana, lakini mimi kuwa na wao, nilikuwa na waongozi wengine wengi wa chef de groupement, wa chef de village, na raia waliniunga mkono, tukawa tunafanya kazi kwa pamoja kwa mawazo ya umoja. Kwa kweli kama baraka iko gisi ilivyo, ni kazi ambayo tulifanya pamoja na wale ambao tulitumika na wao. Hatukukuta kitu, tulikuta katika ofisi zote na shule zote, maake ile mapipitre ndio ilikuwa inakonga moto ya kupiga maharagwe, vyote viliharibika. Na tukakuta katika ofisi zote za serikali hakukuwa hata kitu kimoja, hata karatasi moja haikuonekana.
Lakini wakati tulipoingia kuanza makazi, vile vyote vitu na kusemea na watoto na vingine vyote kama vinaonekana leo, ni wakati tulitumika, ni wakati tunatumika. Ndio naona masomo inakuwa mingi, vitu vinakuwa vingi, mapipitiri zilikuwa, vitu vingine vinakuwa, vile vyote ni viko muactif yangu. Na bila kwenda mbali, ukiangalia hapa karibu ya Baraka kuko guest house Mutambala ambayo tulijenga. Nikisema nilijenga nitakuwa najipendelea. Tulijenga pamoja na raia na wale wengine wakuu viongozi ambao tulikuwa nao pamoja. Tulipoanza kutumika makazi ya kutia mau munji mubarabara, mvua inakuja inabeba. Tukasema vitu tunafanya leo, mvua inakuja inabeba, tutaonekana hakuna kitu tutafanya. Kumbe kwa hiyo tuanze kufanya hata maksio moja yenye itakuwa inaonekana. Tukajenga ile guest house Mutambala pale. Mnaiona pale. Tule maternité. Wakati nilipotembea Kafuni nikuta wamama wa kuzaa kutoka kote Vibokoboko na fazi zingine na kote ngambo za Kafulo walikuwa wanahangaika kuja kuzalia Katanga ama Mshimbaki. Tukaona ni vizuri pale tujenge maternité, na tulijenga na tuliijaza kupeleka na mamatela na vingine vyote tulipeleka pale. Pale Musilwa ni ile tulijenga pale ni groupement ya Basimukinje pale Kafulo. Pale mu groupement ya Balala Side Musilwa tulijenga école primaire ya conventionnée catholique inaitwa EPS Lenge, nzani milango karibu 3 4 pale na mlango wa biro. Na wakati tulipoikaa, nilipotembea safari ya kwanza nilikuta wa chef de groupement wote wanatumikia manyumba zao, wengine chini ya mwembe inchi nje ya nyumba yake, wengine biro yake ni mule mnyumba. Tuwadote wa chef de groupement wote manjanja ili kila mtu afanye hata ka ofisa ambayo anaweza tumikia. Tukapana manjanja 20, tukapana misumari na vingine vyote. Nikasema hii mabriki na vingine vyote tutasaidiana tuone namna gani tunaweza jenga maofisa ya wa chef de groupement. Na wakati nilipoenda Bukavu, wakati mmoja wapo nilipofanya ile ripoti, niliona kama nilikuwa wa kwanza kusidi Kivu kuleta ile pendekezo. Naweza ilikuwa 2000, sio kama 2000, kama 2011, kama 2012 hivi. Ile wakati ulipana ile manjanja. Na wakati nilipoipana, ile wakati Excellence Unje Philippe alikuwa ministre wa développement rural na administrateur Kashindi Kati ndio alikuwa administrateur wa finance. Na tulipana kwa bureau, kwa ofisa hapa, na maimage ninayo. Mkipenda tutaiwaonesha nayo, tuko nayo kwa nyumba, tunaichunga vizuri sana. Mwenye alipana kwanza kubasi Mukinje alikuwa yeye honorable Excellence Unje, ile wakati alikuwa ministre wa développement rural. Mwenye alipana wa pili alikuwa administrateur Kashindi Kati, alikuwa administrateur wa tarafa la Fizi ku finance, na wale wengine wote tukaendelea kuwapa na mimi pia. Na ile ilikuwa kazi moja kubwa ambayo wengine tuliifanya. Tulijenga, nisiseme hii, tulijenga maofisa, tunaweza enda Katanga, ile bureau ya chef de groupement iko pale. Inga, sababu mwenye nilipa mbele alikuwa ile chef wa mbele. Sasa kukakuja chef mwingine, tukajenga ile nyingine ofisa pale. Na kule Katalukulu tujenga maternité kwenye tulikuwa tunajenga, wanataka shuka hivi kwenda Kaseke, hii ngambo ya kushoto, mkono wa kushoto, tulikuwa tunajenga kanyumba pale. Na baadaye tukasikia kwamba kutakuwa camp ya réfugiés hapa Mulongwe, tukaplaide kwamba ile maternité, ile centre de santé nayo ijengwe pale isaidie watu wa Mulongwe na watu wa Kaseke. Ile nayo iliingia mu actif yetu, wakajenga wa humanitaire, kuingia mu actif yetu sisi ndio tuliplaide ile nayo ijengwe pale. Na masoko tulijenga soko ile ya Kibanga pale, tulijenga mangar ya Fizi, tulirehabilite zile hangar. Tulijenga, nilipana manjanja ya kujenga tribune pale Katanga, Tata Nombi pale Katanga, na nikanunua four ya mabriki ijenge ile pale. Mukera nilipana matofa, nilipana manjanja ya kujenga tribune pale ku kiwanja ya mpira, na nikapana, tukanunua, tukapana ili bajenge ile pale. Tukaenda soko ya wapi ya hapa mbele kidogo ya Kichula, nayo tukatengeneza pale na mawesera vingine pale. Lumanya pia tulipana manjanja wakati école primaire catholique Lumanya ilianguka, Tukabeba pa manjanja pale, tukaenda kuréhabiliter ile yote pale. Mshimbaki balijenga nyumba zimoja hapa kwa SD Mshimbaki, tulipana mwe 50 tôles, nayo tukaijenga. EP Kafolo ya Kichula nayo tukapana matôles pale tukaijengesha. EP Ona kule Ubwari nayo tukajenga. Presque mukila groupement yetu tuligusagusa, na aussi tulisaidia sana kwa kujengesha ile bureau ya chef de groupement Ubwari, kupeleka manja na kupeleka tuseme vyuma, mafer à béton, sima na vinginevyo na kwa ajili ya kutengeneza ile ingine makazi pale. Nikusema wakati tulifanya kazi nyingi sana. Mimi siseme nilifanya, tulifanya sababu mimi sikuwa mimi peke. Nilikuwa na chef de village, nilikuwa na raia ya secteur ya Mutambala iliniunga mkono. Mais aussi acha nikumbuke kwamba wakati rais alipopita, rais wa nchi pour la première fois Joseph Kabila Kabange ambaye aliacha kazi, tulikosa tutamulalisha wapi? Tukasema alale mwile nyumba ya ile guest house ya sœur. Lakini wakuu viongozi wakati walipokuwa wanakaribisha wageni kule, wakaniambia akilala mule inawezekana kwamba njia itafungwa, kumbe atoke pale akiwa lala huku chini kwa ile nyumba ya ndugu yetu aujourd'hui ministre Alimasi Malumbe, chini ya kiwanja hapa ya ni pale tulikamata ile fasi, ile nyumba ikabakia vile. Nika solliciter mwenye alikuwa pale, c'était un Haïtien mwenye alikuwa anatumika ku GZ. Nikamwambia sasa wewe ndio lala kule, sababu hizi tulalishe mkubwa hapa. Mais yeye aliona hata lala pale na akakamata safari, kashika safari kaenda Bujumbura, akafanya umwe 2 semaines. Wakati nilipoona alirudi, nikaanza kujiuliza tutakuwa tunafukuza watu kila mara hivi wenye wanabakia kwa nyumba zao juu kukosa fasi. Nikaita mtu wa ASER mwenye alikuwa anaitwa Sebastien Apatita, nikamwambia uje tuongee. Akafika ofisini kwangu, nikamwambia mbona wakuu viongozi wetu walikuwa wanasema hivi, kwenye mtu mkubwa anapita anaachaka alama fulani. Tulikuwa na mwenzako hapa mbele bwana Magate Gise, wakati tuliona warapatriés ama waréfugiés wanarudia kutoka Tanzania, wala warapatriés wanakuja, kuna mara tulikuwa tunawapokea usiku, vitu vyao vilikuwa vinaibiwa. Tukakamata jukumu ya kwamba tutafute générateur, akanunua générateur kubwa na ikaangaza hapa Baraka kusaidia wale warapatriés na wengine watu wote hapa Baraka, ikawatuangazia. Na wewe unaweza kutuachia nini? Parce que hayati mkubwa alikuwa anasema tout ce qui est produit ne doit pas disparaître sans laisser de traces. Wakati nilipomwambia vile, akasema unapenda tufanye nini? Nikamwambia napenda utujengee gîte d'État. Ile nyumba utajenga, wakuu viongozi watakapofika wakuwa wanalala pale. Nikamwambia hivi, wakati mlipokuja wa humanitaire mlituambia mko mnafanya ma action zenye ziko za urgence. Pour le moment mshakawia zinakuwa action durable. Mutujengee mavilla, manyumba sawa vile mabureaux zile zitabakia hapa. Wakati mwe mnaweza enda, itasaidia population ama raia ama l'État congolais kutumikia mule ndani. Nikapendekeza ingine kwamba tunahangaika hapa, hatuna internet, hatuna hata photocopieuse machine, hatuna hata nini tunaweza andika mashine ya kuandika.